Zimetatizika katika hospitali za kibinafsi nchini baada ya muungano wa hospitali binafsi kusitisha huduma za afya chini ya mpango wa bima ya afya SHA. Katika kaunti ya Bungoma, wagonjwa waliofika walilazimika kutumia pesa taslimu au bima zingine, hatua ambayo ilikuwa ni pigo kwa Wakenya wengi. Kiongozi wa chama cha DAP-K Eugene Wamalwa amemtaka Rais William Ruto kutupilia mbali bima hiyo na kurejelea ile ya awali kwa kurekebisha mianya ya ufisadi. Baadhi ya Wakenya wakisema kuwa hatua hiyo ni bora zaidi.
Sasa at least kukiwa na mfumo ambao unasaidia ile public, ile general public ama wale ambao pia ni maskini kidogo. Ndio maana kulikuwa na hiyo Social Health Authority wa kusaidia pia wale maskini. Lakini kama mfumo hauko in place, then inamaanisha hao ndio wataumia zaidi, na hivyo itamaanisha kuwa kutaanza kuwa na magonjwa ambayo kitambo hayakukua, inaitwanga public health collapse. Na hivyo gharama pia matibabu itaendelea kwenda juu zaidi kwa sababu.
As we speak, hata hapa Bungoma tuko na hospitali kama ya Hopkins, private hospitals wote, healthcare wote wamesema wanasimamisha mambo ya matibabu sababu SHA haifanyi kazi. Ni nani ataumia? Ni Mkenya. NHIF ilikuwa inafanya kazi, lakini wameleta system ambayo haifanyi kazi. Wanakuja hapa siku 6 wanapiga PR kusema SHA inafanya, watu wamesajiliwa milioni 19, lakini the system is not working. So we demand Bwana Ruto listen to Kenya.